Wanafunzi wapatao 730 kutoka eneo la Ngatatae, Kajiado ya Kati wananuiwa kunufaika na ufadhili wa elimu. Fedha zitakazonufaa wanafunzi hao zitachangishwa na wakazi wa kundi la Naburu Amogesen lililoko eneo la Kajiado ya Kati. Kundi hilo lilikuwa limeanzishwa na waziri wa zamani marehemu Joseph Nkaissery. Alois Michael ameandaa taarifa hii na kutiwa sauti na Catherine Imuraget.
Lengo kuu la kundi hili ni kuwawezesha wanafunzi mayatima pamoja na wanaotoka katika familia maskini kupata elimu.
Tumeshasoma watoto 1,050, na hii kitu tumeona amesaidia sisi kwa juu ya masomo na tumeona faida. Ngati tumeanza wale watoto tumeanza mbeleni, ameshamaliza shule, ameshapata makazi, amerudisha ng'ombe nyumbani.
Kulingana na msimamizi wa kundi hili Timothy Kores, wakazi hapa walionelea ni jambo la busara kuchangisha pesa miongoni mwao badala ya kumtegemea mfadhili.
Unajua kwamba hawa ni wafugaji na wamepitia changamoto kubwa sana, changamoto ya kiangazi, changamoto ya uchumi, na hiyo unafanya kwamba wanakuwa watoto hawaendi shule. Lakini kwa hii miradi ambayo wameanzisha ya kusomesha watoto imefanya watoto wengi hakikisha kazi hii transition ambayo wanafanya ya serikali watoto kwenda katika kidato cha kwanza imehakikisha kwamba watoto wameenda kama 100%.
Ningeomba ya kwamba waweze kuongeza ili fedha hizo ziweze kusaidia watoto walio wametoka jamii za chini ili tuweze kuepuka na maharambe kama hii. Hii ni kazi ya kwamba kama serikali yetu gatuzi la kaunti ya Kajiado ingeongeza fedha za kutosha, harambee kama hizi zingekuwa za chini.
Ni miaka 7 tangu kuanzishwa kwa mpango huu na ni dhahiri kwamba hali ya elimu imeimarika katika eneo hili. Visa vya ndoa za mapema, mimba za mapema zimepungua pakubwa, kwani wanafunzi wengi wa kike wana fursa ya kusalia shuleni bila tatizo la ukosefu wa karo.
Wengi wamemaliza secondary, wengine wamemaliza university, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa tukitafuta namna, hatukupata kwa wengi, lakini tumeungana kama familia.
And I'd also like to urge the girl child from Maasai community to say no to early marriages, FGM, focus on going to school, make sure you pass well, perform well, get good opportunities, come to support your parents.
Wito umetolewa kwa wananchi zaidi kujitokeza na kuwasaidia wanafunzi wanaotoka familia maskini kuendeleza masomo yao. Oise Catherine, KTN News.
Na mahakama ya Nakuru imeamrisha kamanda wa polisi